Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha. So karibuni tena wanawake katika kipindi cha tatu cha habari ya Mama Zuri, dada yetu Winnie Malalo ambaye amepata mtoto ambaye anajifunza tofauti kwa sababu ya hali tofauti ya kuwa na dyslexia. Kwa hiyo leo tunaongea juu ya hali hiyo ya dyslexia, hali inayoonekana sana duniani, asilimia takriban labda takriban watu asilimia 20 labda ya watu duniani wanayo shida hiyo hiyo. Kwa hiyo leo tunaongelea na tulishasikia habari zake za wokovu kwenye kipindi cha kwanza na jinsi alivyokutana na mume wake na jinsi alivyopata watoto wake na jinsi alivyoanza kuelewa mwanaye binti yake Zuri alikuwa tofauti kidogo kwa namna fulani, hasa katika kujifunza. Kwa hiyo kwenye kipindi cha pili tulijifunza zaidi jinsi mamake Zuri alivyoanza kugundua mtoto wake alijifunza tofauti na vipingamizi alivyokutana navyo katika kumtetea mwanaye na jinsi alivyohitaji hata mwenyewe kukubali kwamba mtoto wake anajifunza tofauti, jinsi alivyomtegemea Mungu na jinsi Mungu alivyomwongoza mpaka leo. Na katika kipindi cha pili Mama Zuri alianza kutaja kidogo baraka alizoziona hata katika hali hiyo. Lakini sasa kwenye kipindi cha tatu, mimi nadhani ni muhimu sana kumpa Mungu utukufu, kumsifu Mungu kwa yote aliyofanya katika maisha ya Mama Zuri na Zuri na familia yake, vile vile jinsi walivyoona baraka za Mungu kwa mambo mbalimbali. Mungu amefanya mengi ya ajabu, lakini ni kwa sababu mimi naona ni kwa sababu Mama Zuri alimtegemea Mungu kwa kila jambo, alimkimbilia yeye kwanza, na Mungu alimfungulia kidogo kidogo njia za kuendelea vizuri na kumsaidia mwanaye asonge mbele vizuri katika maisha. Kwa hiyo Mama Zuri, karibu tena kwa kipindi cha tatu na nadhani kipindi cha mwisho cha podcast hii. Lakini leo nataka, nimesikia kwenye kipindi cha pili baraka fulani na ulimshukuru Mungu sana, lakini nataka sasa tuwe makini kufikiria na kutaja baraka zote ulizoziona na Na jinsi mlivyouona labda mkono wa Mungu katika safari hii ya ajabu na iliyokuwa ndefu mpaka leo na itakayoendelea. Kwa hiyo karibu kutuambie sisi.
Asante dada Beth. So vile umesema, Mungu amejionyesha, ametulinda, ametuwezesha kwa njia tofauti. Na ya kwanza ni kwa sababu mtoto wetu kusema ukweli ameelewa ni dyslexia ni nini na yuko tofauti, lakini hajakuchukua kama kitu kibaya, because angeketi aseme kwa nini mimi niko hivi, niko hivi, lakini mtoto wetu ameichukua kama kitu nzuri. So tunashukuru Mungu kwa sababu ameiona hivyo. Lakini tunaweza sema kuna saa zingine anasikia vibaya kwa sababu tukiomba jioni anasema wacha tuombe, alafu anasema Mungu nisaidie, si ati ya kwamba sitaki kusoma, saidia teacher so and so aelewe kwa sababu si haelewi kwa sababu niko na dyslexia, alafu anasema amen. Na mimi na babake tunasikia vibaya sana. Hapo ndio tunasema basi itabidi turudi kwa Mungu atusaidie, amwezeshe ama aongee, asaidie huo mwalimu. Na kuna wakati tumeona walimu wakitolewa kwa hiyo shule ambao walikuwa wanamsumbua sana. Tunaona huo mwalimu tunasikia alienda kwa shule nyingine na hii imetendeka kama mara mbili tatu hivi. So hiyo ni Mungu anatulinda, anamlinda zuri.
Amen.
Yeah, so anyway, kuna huyu missionary alikuja Kenya wakati tulikuwa tumejua juu ya dyslexia, akatuambia niko na dadangu anajua mwalimu anasaidia watoto kama hawa na yuko kule Amerika. So Miss Emily tukapatana na yeye na akatuambia, huyu mtoto wako ako na dyslexia, lakini kuna Mungu ako na nyinyi na itakuwa sawa. Emily akatembea na mtoto wangu akaanza kukua na hiyo confidence kwa Kiswahili.
Ujasiri, yeah.
Yeah. Sasa akaanza kujiamini, akaanza kusoma maneno maneno chache chache hapa pale.
Kujiamini, yeah.
Sasa zuri mtoto wangu akarudi tena.
Okay.
Alafu mama akasema hapana Winnie, lazima tusaidie watoto wengine. So akaenda huko Amerika akafanya music ilikuwa ya kuimba, waimbaji tofauti walikuja pamoja na wakachanga pesa na nikaenda shule.
Okay. Wow. Okay.
Na pia hiyo pesa ilitumika mwezi ujao kufanya dyslexia awareness. Awareness ni kuambia watu juu kuna dyslexia, waelewe.
Waelewe, yeah.
So hapo ndio tulifanya hiyo training ya walimu. Tulifanya kufanya mchezo wa kandanda na pia tukakuwa na muziki ya watoto wadogo ambao walikuwa naimba, wanafanya kudance, kwa sababu watu wengi wako na dyslexia.
Okay.
Mungu amepatia kipawa kwa hiyo
Okay.
nafasi ya kuimba, ya kufanya hizo vitu.
Kama kipawa cha usanifu au kitu yeah.
Kabisa, kabisa. So tuliweza kufanya hivyo na Mungu ametufungulia njia tofauti. Wacha niseme kwa hiyo ya walimu, nilikuwa nashangaa nitaifanya aje? How nitaifanya aje hiyo kazi ya walimu? Hata niliongea na watu wengine wakasema, hii haiwezekani, si usukume mpaka 2023 ama mwaka ujao. Nikasema hapana, Mungu nasikia kama inafaa ifanyike sahi. Mama mmoja, yani tulikuwa tunaongea tu, akasema, ninajua mama mwingine anaweza kusaidia. Huyu mama ako na shule ya walemavu.
Okay.
Na huyu mama anapenda kusaidia watu sana. So alisema, Winnie njoo, tumia nafasi yangu, tumia walimu wangu, na tukafanya hiyo training kwa sababu ya huyo mama. Sikuwa na njia yoyote hiyo, kama si Mungu tunaweza sema ni nini?
Wow. Bwana asifiwe.
So Mungu alileta huo mama na tumekuwa marafiki, amenisaidia wakati saa zingine nasikia nimefika mwisho, huo mama ananiambia, dada, jipe nguvu. Tunaomba pamoja, alafu tunaendelea. Pia Nimeweza kuingia shule tofauti. Hata juzi nilikuwa kwa shule ya Waislamu peke yake, nikaongea na wazazi na walishukuru sana, walishukuru sana.
Okay. Wow.
So Mombasa tunaweza sema tumeanza kusikika, watu wameanza kusikia maneno ya dyslexia.
Uh-huh. I mean, yeah.
Yes, na tunashukuru Mungu juu ya hayo. Pia kitu muhimu sana ni kuona Zuri akisaidia kanisani, akimtumikia Mungu kanisani. Wakati mwaka ujao walikuja wakaniambia, "Mam, tutakuwa tunaenda na dadi asubuhi akienda kanisani saa Jumapili, basi wewe utakuja peke yako." Nikamwambia sawa, bora msaidie, ati mwendi kucheza.
Okay. Yeah.
Nikasema sawa, nendeni. So baada ya miezi mbili nikasema, watoto wangu wanatumikia Mungu aje kwa kanisani.
Namna gani?
Nikaenda namna gani?
Yeah.
Nikaona kijana wetu Emmanuel anasaidia kwa hii mambo ya kufanya microphones na hizi vitu mitambo, ehe.
Okay. Mitambo, mambo ya mitambo. Mm-hmm.
Na Zuri nikaenda nikampata mahali ambapo ni ngumu zaidi kwake kutumikia Mungu, na ni hapo mahali watu wanaandika majina ya watoto wakiingia class.
Usajili. Yeah.
Na nikamuuliza, mama, unawezaje kufanya hii kazi? Akasema hapana, nitafanya.
Wow.
So anasoma majina ya watoto, anafanya kusema huyu ameingia ama huyu hajaingia ama huyu ni mgeni anaitwa Beth, anajaribu kuandika Beth, B E, hata atakosea.
Ha.
Mtoto mwingine pale akamwambia, wewe Zuri, haufai kufanya kazi hapa, we enda kwingine, hata huwezi andika jina za watu ama huwezi soma, we enda kwingine. Zuri hata hakukata tamaa, alikaa hapo na hapo mpaka sahii ndio anatumikia Yesu
Kwa hiyo amechagua sehemu ambayo ni vigumu kwake mno ya kusoma, lakini ana ujasiri wa kutosha sasa wa kusema ha, nitafanya.
kabisa kabisa. Nitafanya.
Yeah. Ingawa ninataniwa na wenzangu.
Na wenzangu wanasema huyu hajui, huyu haezi.
Yeah. Yeah.
Anakaa hapo aski, ehe.
Hasikii siku hizi. Ehe.
So Zuri anaketi hapo.
Anajijua. Mm-hmm.
Yeah. Na watu wanaketi kanisani wakisema, mbona pasta hajafanya?
Yeah.
Oh, mbona bibi ya pasta hajafanya? Na mtoto mmoja huko kanisani ambaye kusoma ni shida anamtumikia Yesu, na wewe ambaye hauna hiyo shida, kazi yako ni kulalamika na kutofanya kitu yoyote. Naomba Mungu wahukumiwe, wajue mtu yoyote anaweza tumikia Yesu hata kwa hiyo shida yake ako nayo.
Yeah. Yeah. Amina.
Yeah.
Amina.
Yeah.
Kweli kusikia hivyo inaniletea baraka kubwa sana, na bila shaka kwa hao wanaosikiliza sasa, kusikia jinsi Mungu anavyoweza kubadilisha fikra ya familia, halafu kubadilisha hata nakumbuka kwenye kipindi cha pili uliposema kwamba Zuri mwanzoni alianza kurudi nyuma katika matendo yake na uwezo wake, lakini sasa kumwona msichana ambaye hana hofu, ambaye anapenda kumtumikia Bwana na ambaye hata ana ujasiri wa kutosha wa kuchagua huduma ambayo ni vigumu kwake, lakini anaipenda kwa sababu ni social, anapenda sana kukaa labda na wengine na kuongea nao, kwa hiyo hajali. Kwa hiyo Bwana asifiwe, Mungu apewe sifa, kwa sababu ni Mungu tu ambaye anaweza kubadilisha hali inayoonekana kuwa vigumu mwanzoni, kubadilisha hali kuwa kweli nzuri, tuseme nzuri, kuwa ya baraka sasa, ya kuleta baraka.
Amen.
Kwa hiyo safi sana. Kuna mengine hapo ambayo umeona?
Yeah, zaidi ya hayo, kama sahii nimeona kutoka nijue Zuri ako na dyslexia, nimekuwa na huruma ya watu ambao wako na watoto ambao wako tofauti.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Na pia nimeona Zuri ako hivyo. Kuna kijana mmoja kanisani anakuja kwa wheelchair, sijui kwa Kiswahili inaitwa nini.
Mm. Hata mimi.
Ya, ni mlemavu.
Mm-hmm.
Na naona sana Zuri akishinda na yeye. Watoto wengine wanashindwa wataongea na huyu kijana aje, lakini mimi huona Zuri Akikaa hapo na yeye anamuuliza unaendeleaje, na tumeona yeye na mimi na familia yangu tumekuwa na huruma kwa sababu Mungu ametuwezesha tupitie vitu zingine. Mtoto wetu si mlemavu, but tumejipata tumesikia tuko na huruma kwa walemavu.
Mhm.
So juzi niliongea na pasta wetu wa kanisa na tumeagana tuanzishe kikundi ya wazazi ambao wako na watoto walemavu ama wale wako na shida kama Zuri, na tutaanza kufanya hivyo, tutaanza kukutana kwa sababu hao wazazi wanapitia magumu, watu hawaelewi hao wazazi, ama hao wazazi wanabeba mzigo sana, mzigo, na wengine hata hawamjui Yesu.
Wow. Wow. Yeah. Mhm. Yeah.
So itakuwa chanzo ama opportunity ya kuambia juu ya Yesu wale hawamjui, na wale wanamjua.
Yeah. Yeah.
Itakuwa vizuri tushikane mikono, tuseme leo nasikia nimeshindwa na mtoto wangu, jamani nisaidie. Tunasimama pamoja, tunasema hatuwezi give up, hatuwezi sema kushindwa, tutaendelea kwa sababu Mungu alitupatia hawa watoto.
Yeah. Mhm. Yeah. Kwa hiyo kutokana na hali yake na jinsi mlivyojifunza na kupitia hayo yote, mmeona fursa au nafasi nyingine zilizofunguliwa kwenu ambazo zitawasaidia wengine zaidi.
Kwa Yeah.
Kwa hiyo tena Mungu apewe sifa kwa sababu bila Zuri kuwa na hali hiyo, watu bado wangekaa gizani, watu wenye walemavu na wengine.
Amen.
Kwa hiyo nafasi ipo ya kusaidia wengi sasa na inafunguliwa kwenu. Kwa hiyo hii ni jambo la ajabu, jambo zuri sana ya kupewa fursa za nyingine. Kwa hiyo okay, kuna mengine hapo kidogo nataka kusikia kuhusu nafasi hii. Huyu mwalimu Emily alipofanya kazi hii ya harambee tuseme, na sijui, lakini kukusaidia upate masomo zaidi.
Harambee.
Tuambie kuhusu nafasi hii na ni masomo ya namna gani, na utapata cheti cha au vyeti vya namna gani, na utaweza kufanya nini baada ya kumaliza. Tueleze kidogo hapo.
Sasa wakati Emily na wenzake walifanya harambee, nikajiandikisha kwa shule iko South Africa,
Mm-hmm. Afrika Kusini.
kusini. Na wacha nikwambie, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu, hiyo masomo inahitaji mwalimu.
Mm.
Mimi si mwalimu, mimi ni mzazi tu ambaye niko na mtoto ako na dyslexia.
Mm-hmm. Wewe si mzazi tu. Oh, nimeona mwanamke wa nguvu.
Amen, amen.
Lakini endelea, samahani.
Mungu apewe sifa, apewe sifa.
Lakini tunaelewa hukuwa na walimu wa kutosha wa kukubaliwa katika cheti hiki ya masomo hayo.
Yeah. Yes. Yes.
Mm-hmm.
Masomo hayo. So nikajiandikisha kufanya hiyo kusoma.
Mm-hmm.
Na kumbuka sina vikaratasi za
Mm-hmm.
wao kukubali niingie.
Vyeti vya ualimu huna.
Nilikuwa sina.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na walinikubali.
Mm. Wow.
Walinikubali. Imagine.
Yeah.
Walinikubali.
Ni Mungu.
Haijakuwa rahisi kwa sababu kusoma tukiwa wazee ni ngumu.
Yeah. Kwa masomo ni magumu, unaona.
Kawaida, na sasa pia mimi si mwalimu, lakini Mungu amenisaidia.
Yeah. Aha. Kwa hiyo swali hapo, unafanya, okay, kwa sababu una upungufu fulani, kwa sababu hukuwahi kusoma ualimu, unafanya nini ya kujiandaa au kukamata masomo uliyoyakosa? Unafanya nini?
Nashinda nikisoma, nashinda nikiuliza walimu ambao ni rafiki zangu maswali.
Okay.
Ni kama nimerudi shule pia mimi, ya shule ya upili.
Okay.
Naketi na wao niambie, hii tunasema aje, hii inafanyika aje.
Wow.
So pia mimi si rahisi, si rahisi.
Yeah, bila shaka.
Si rahisi, lakini nashukuru ya kwamba Mungu ameona hii nafasi inaweza pata, na pia naomba Mungu nisaidie wengine.
Yeah.
Yeah.
Amin. Kwa hiyo kweli unathamini masomo hayo na unajua ukipata utaweza kusaidia wengi.
Sana.
Kwa hiyo masomo ni ya muda gani na
Ni ya muda mrefu.
Okay.
Yeah. So sahii ni kuna unapitia ya kwanza, alafu pili na tatu.
Aha. Okay.
Mimi bado niko kwanza.
Okay.
Yes. So hiyo ya kwanza inachukua kama mwaka mmoja, lakini lazima uende ufunze watoto wengine, alafu ukimaliza kama masaa, yes, masaa 9, no, 90, alafu unaenda kwa hiyo next step ya pili, hivyo mpaka ya tatu.
Okay. Kama practical fulani? Okay. Okay. Aha. Okay.
So tuseme kama 5 years hivi.
5 years ya hard work. Kazi ngumu sana. Wow, lakini okay, wow, tutakuombea hapo.
Lakini tunashukuru. Please, tafadhali.
Yeah, bila shaka.
Yes.
Lakini wow, Mungu amekufungulia nafasi nzuri sana ya mafunzo na najua utakuwa okay, unapomaliza utaitwa nani tena cheo chako?
Nitaitwa educational therapist.
Educational therapist. Okay. Hata mimi sitajaribu kwa Kiswahili kusema hivyo, lakini utakuwa mtaalam katika sekta hii ya ualimu na utaweza kuwasaidia wengine, si ndio, wanaokutana na shida hiyo hiyo. Kwa hiyo tutafurahi, tutashangilia siku ile, tutafanya sherehe na keki, kila kitu.
Itabidi.
Aya, kwa hiyo okay, kwa hiyo kuna mengine hapo umeona Baraka, au tumemaliza, au kuna nyingine ambao labda ambayo umesahau, sijui.
Pia kitu ingine kwa Zuri. Amani ya Zuri imekuwa baraka kwetu. Mtoto wetu anampenda Yesu na anamwamini yake yote.
Amina. Wow.
Sijui kama ni juu anapitia shida zake shuleni na ameona maisha ni ngumu kiasi, but mtoto wetu anampenda Yesu.
Aha. Yeah. Amina.
Ukimwambia Zuri ninasikia vibaya, Zuri atakuwekelea mikono akuombee.
Mhm.
That's the first thing, kitu ya kwanza Zuri anafanya.
Mhm.
Akisikia so fulani yako hospitali amelazwa, Zuri anamwombea.
Mhm. Mm. Mm.
Akiona mtoto analia hapo nje, anamwambia, anamuuliza ni nini, anamsaidia huo mtoto.
Mm. Wow.
Yeah. So amani ya Zuri iko juu sana.
Okay.
Hata saa zingine tunamwambia kama wanawake wanakuanga pasta, wewe tutakuita Pasta Zuri. Hiyo ni kitu ingine, topic ingine ya podcast.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes, itabidi ufanye.
Yeah. Yeah. No, tunatafuta miada mingine kila wakati, kwa hiyo utarudi bila shaka, yeah.
Ya wamama wakiwa mapasta, wamama wakiwa pasta. Lakini pia nimeona vile wazazi wangu wametembea na sisi, wanatuombea.
Mhm.
Huo babangu ambaye alikuwa kwanza akisema, oh, hakuna shida na mtoto wangu, sahii ako mmoja wao wanatuombea sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata yeye pia amefungua macho zake mahali yuko Embu, akiona kitu anaambia mzazi hivi na vile.
Mhm. Mhm.
So ni kitu imetusaidia sana.
Mhm.
So Mungu ametufungulia njia tofauti, na pia Zuri Mungu anamtumia kusaidia watu wengi sana.
Mhm. Mambo haya kweli yanatia moyo, na mimi naona jambo, labda unaweza kusema kama ni kweli. Mwanzoni ukikutana na shida fulani au hali tofauti fulani, ni rahisi kupata hofu labda, hata kwa labda wazazi wako, baba yako, labda walikuwa na hofu, hawakutaka kujua ni nini. Lakini baada ya kupata elimu, baada ya kuelewa hali na kuendelea kuielewa zaidi, kweli nadhani katika elimu unapunguza hali hofu. Au ni kweli au si kweli?
Ni ukweli.
Hofu yako sasa iko wapi? Iko juu au iko chini kuhusu dyslexia?
Iko chini, iko chini.
Yeah, yeah,
Yeah, na namshukuru Mungu juu ni yeye anafanya iko hivyo.
yeah, yeah, yeah.
Yeah, namtegemea. Na pia nikielewa dyslexia si kitu mbaya kabisa, ya kwamba Mungu anaweza itumia, anaitumia tayari
Mhm, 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 mhm,
kujipa sifa, if I said it correct, na pia kutuwezesha si kitu mbaya, si kitu ya ati nimeisha, that is it, hatuna mbele wala nyuma.
Mhm. Mhm. Mm-mm. Mm-mm.
Yeah, so yes, Mungu amenisaidia na hofu yangu imepungua, na pia wacha nikwambie shida ziko pia, walimu kutoelewa, kuchapa watoto kwa sababu wamekosea kwa mtihani, na najiuliza ukimchapa mtoto itamsaidia aje?
Mhm. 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 Mhm.
Ataelewa zaidi?
Mhm. Mhm.
Sielewi.
Mhm.
So bwana mume wangu anasema chapa mtoto, kama Afrika tunachapa watoto, chapa mtoto kama ame rebel.
Mhm. Mhm.
Rebel ni ku yeah, kama umemwambia hataki, amefanya dhambi yeah, kusudi kabisa kabisa, yeah.
Yeah. Kuasi. Yeah. Kama amefanya dhambi kweli kweli kwa kusudi. Yeah. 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 Matendo mabaya ya kusudi. Tuseme.
Chapa mtoto hapo.
Yeah, yeah.
Lakini kama mtihani imerudi, umekosea, umepata kama umenoa kwa mtihani, unamchapa, unamsaidia aje mtoto?
Yeah. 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 Sasa si dhambi yake, ni tu hali ya tukio hili.
Hiyo si dhambi. Yes, kukosea.
Yeah.
So tukiona vitu kama hizo ndio saa zingine niko na, I'm tempted na natamani kukuwa na hofu zaidi, lakini tena nakumbuka Mungu yuko, na pia amesema kwa neno lake, Yeremia 29 mstari wa 11, maana mimi Mwenyezi Mungu mi najua mambo niliyowapangia, nimewapangieni mema na si mabaya, ili mpate kuwa na tumaini la baadaye.
Mm. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Tumaini la baadaye.
Yeah, so Mungu ametupangia.
Yeah. Yeah. Yeah, ndio.
Yeah, Mungu ametupangia.
Yeah.
Tukae tu ndani yake, taki mambo yakiwa ngumu, tumtumikie, tumtrust, tukae tu hapo.
Yeah.
Yeah.
Inanikumbusha pia hapo katika Zaburi 139 Daudi anaongea ya jinsi alivyoumbwa na Mungu kwenye tumbo la mama na jinsi hata siku zake zote ziliandikwa kwenye kitabu cha Mungu. Mungu anatuandikia siku zetu na sisi tunamtegemea yeye, anatuandikia vizuri kama Yeremia inavyosema hapo, na si kwamba hatutapitia bonde za kivuli cha mauti au
Mm. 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 Mm.
nyakati ngumu katika maisha yetu, lakini yupo pamoja nasi, na katika hayo yote ana kusudi lake la kutuimarisha na kutusaidia sisi tuwe na nguvu zaidi kwa utukufu wake.
Mm.
Na kweli ninaposikiliza ushuhuda wako, ushuhuda wako si rahisi, lakini ushuhuda wako ni kama jina la mtoto wako ni mzuri, ni ushuhuda mzuri sana, unapendeza, unaleta faraja na kutia moyo, na kweli Mungu apewe sifa katika hayo yote.
Mm. Amen.
Si rahisi, na najua kuna safari ndefu mbele yenu, na najua utahitaji kuwa mtetezi tena na kumsaidia mtoto wako na kujaribu kufunza wengine tena na tena na tena.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na usichoke katika hayo. Najua bila shaka umewahi kupitia nyakati za kuchoshwa sana na kukata tamaa, lakini nimeona katika ushuhuda wako jinsi unavyoendelea.
Kabisa. Mm.
Unapochoka unarudi kwa Mungu, unapochoka unamtegemea Mungu, na Mungu amekuwezesha mpaka leo, amekutia nguvu na amekufungulia njia za ajabu kweli kweli.
Mm. Kabisa. Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo kweli nimebarikiwa.
Mhm.
Lakini kabla hatujamaliza, ningependa kidogo, umeshaweka shauri mbalimbali hapo, lakini kuna wazazi wanaosikiliza leo, kuna labda walimu wanaosikiliza leo.
Mm. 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 Mm.
Una shauri kwa ajili yao nyingine, shauri nyingine ambazo hujasema bado kwa ajili yao?
Mm. Mm. Okay. Kwa wazazi naweza sema watoto ni baraka kwa Mungu. Na dyslexia si kama naelewa kuna ulemavu mwingine ni ngumu sana kwa mzazi.
Mm-hmm.
Na pia nataka kusema huu mtoto Mungu amekuchagulia na ni baraka.
Mhm.
Hauoni kama baraka, lakini ni baraka.
Mhm.
Tumtegemee Yesu.
Mhm.
Pia kwa wazazi wengine, ukiona mtoto wako ako tofauti, usiseme hii itaisha, hii huko mbele mbele itaisha.
Mm.
Hapana. Mzazi kama unaona kweli kuna kitu kwa mtoto wangu,
Mm. Mm.
mpeleke aangaliwe. Pata usaidizi, kwa sababu mtoto akifika miaka 10, miaka 15, wacha nikwambie, walisema watu ambao wako jela, 50%, nusu wao wako na dyslexia, kwa sababu hakuna mtu aliwasaidia njiani.
Hmm.
Watu wanasema huyu ni mjinga, huwezi soma, huyu hawezi. Hakuna mtu alichukua nafasi kumuelewa.
Mm.
Sasa yeye akaanza utukutu, ikaishia mtu amefungwa gerezani.
Mhm. Mm.
So wazazi, tuchukue nafasi, tujue watoto wetu, tuangalie, tuwasaidie, tuwaelewe.
Mm. Mhm.
Kama uelewi, tafuta watu ambao wanaweza tusaidia. Usikae useme hii kitu itaisha yenyewe.
Mhm.
Haitaisha, itakuwa zaidi, itaendelea kuwa mbaya.
Mhm.
So hivyo ndio naweza waambia wazazi, na pia Yesu ndio anatusaidia kwa haya yote. Mimi sijui kama ningeweza kufanya hii kazi bila Yesu. Ni yeye ananiwezesha kila asubuhi kuamka, naenda kuongea na walimu. Hata rafiki yangu anasema saa zingine naongea kama nina hasira sana.
Mhm.
Lakini sijui kama ni hasira ama ni lazima nimtetee mtoto wangu.
Mhm.
Yesu.
Ni jazba fulani inayotoa nguvu, inayokusaidia kuendelea kumtetea nadhani. Yeah.
Kabisa. Na pia hata kuketi hapa na wewe Beth, kuongea Kiswahili kwa podcast, hiyo ni maajabu ya Yesu.
Yeah, kweli wasikilizaji, mtu wa Nairobi na mzungu tunaongea Kiswahili.
Na mzungu tunaongea Kiswahili.
Kwa hiyo ni Mungu pia.
Ni Mungu kabisa. Singekutana na dada Beth kama si mambo ya dyslexia, na ninashukuru.
Yeah.
Na pia najua watu watasikiza hii podcast, Mungu atawatumia, Mungu atawafungulia njia, kwa sababu atasema kumbe mtoto wangu ama mtoto wa fulani, ama wacha tu nimpeleke, wacha tu nimsaidie mtoto wangu. Kwa walimu tukuwe na patience. Patience inaitwa nini kwa Kiswahili?
Subira au uvumilivu ni neno zuri sana.
Subira, uvumilivu.
Yeah.
Na wanafunzi. Ukiona mwanafunzi analegea ama kuna tofauti na yeye, keti chini. Wewe ndio Mungu amekuweka hapo, umsaidie huyu mtoto. Na watoto wanakuanga karibu sana na Mungu. Pia sisi sote, lakini naona kama anatetea watoto zaidi.
Mm.
So mwalimu, kuwa na hiyo subira, kuwa na hiyo wacha nipende watoto, wacha nimsaidie.
Mm. Mhm. Mhm.
Ama ukiona kitu tofauti unaambia mzazi kwa upole, alafu tusaidie hawa watoto, kwa sababu hawa watoto wamechaguliwa na Yesu.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Mungu ako na vitu nzuri mbele na hata sahi ya kufanya na hawa watoto.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Nadhani huo hali ya kuwa na uvumilivu kwa wazazi na kwa walimu ni muhimu sana.
Mwalimu.
Na sisi ambao ni Wakristo, kama wewe ni Mkristo halisi leo, umeokolewa na Mungu, Roho Mtakatifu amekupa vipaji au matunda, tuseme tunda la Roho mbalimbali. Na unajua unapoanza kutaja matunda hayo 9 kwenye Biblia, kwenye Galatia 5, tunda la 4 ni uvumilivu. Na najua tunda la 4 ni uvumilivu kwenye orodha, kwa sababu hata mimi mara nyingi nimeshindana na hali hiyo ya uvumilivu katika maisha yangu. Lakini kwa watoto wenye hali kama dyslexia au kuwa na ulemavu fulani, kweli tunahitaji, tunatakiwa na tayari tumesaidiwa na Roho Mtakatifu kuwa na uvumilivu.
Kwa hiyo shika huo uvumilivu, shikilia huo uvumilivu na tumia, weka uvumilivu kwenye matendo yako. Si rahisi, lakini tayari kama wewe Mkristo, Roho amekupa tunda hili. Tumia tunda hili maishani mwako kwa niaba ya na kwa faida ya watoto kama hao. Pia ulisema kitu hapo na ningependa kusisitiza hapo, pengine kuna mama au mtu mmoja ambaye anasikiliza, mtu mwenye ulemavu fulani au mama ambaye anamlea mtoto mlemavu, na labda unasema lakini mwanangu hawezi kutembea au mwanangu ana shida kweli ya akili zaidi ya hiyo dyslexia, na nimesikitika sana na ninamwelewa huyu mama, lakini mimi sioni tumaini katika hali ya mtoto wangu. Lakini nadhani umeshatoa shauri hapo, lakini tena nataka uongee na hao ambao wana watoto wenye ulemavu mkali zaidi, ambao wamekata tamaa kabisa na labda mtoto anakaa nyumbani tu na hawajui kufanya nini. Kuna tumaini gani hapo?
La kwanza, serikali, whether kama ni Kenya, Tanzania, mali huko, wanaweza saidia.
Okay.
Yeah, wanaweza saidia. Mama, usikae hapo nyumbani peke yako, tafuta usaidizi. Ya pili, Mungu yuko hapo nawe na mtoto wako.
Amina.
Usikate tamaa mama. Na wale ambao wako karibu na hao wa mama, wasaidieni jamani. Tafuta nafasi, wapelekee chakula, keti na hao watoto, usiwaangalie kama hawajiwezi, labda hawajiwezi, lakini kuwa na huruma, kuwa na utafute nafasi umsaidie huyo mama na mtoto wake.
Yeah.
Lakini mama, Mungu yuko nawe, atakuwezesha. Hawezi kupatia mtoto kama huyo na akae kando asikusaidie. Yuko hapo, yuko hapo na wewe.
Amina.
Yeah.
Asirudi nyuma katika imani yake, si ndio? Asiende kwa mganga katika muda wa kupoteza imani hiyo. Aendelee kumwamini Mungu.
Na asiwe na aibu juu ya huyo mtoto.
Yeah, aibu. Yeah.
Usiwe na aibu. Ongea, watu watasema, lakini hata kama wakisema, kama ni mlemavu ni mlemavu, lakini ni mtoto wako. Baraka kutoka Yesu. Haikai kama baraka, lakini huyu ni baraka na ni mtoto wako.
Yeah. Yeah.
Unatembea na yeye, unasema huyu ni mtoto wangu.
Yeah. Yeah.
Usimfunge kwa nyumba, huyu ni mtoto wetu.
Yeah.
Mungu ametupatia.
Yeah.
Yeah.
Ni vizuri na kidogo nadhani unahitaji kuepuka hao wanaosema vibaya na kuweka silaha kidogo, kuwa na silaha ya lakini mwisho wa siku ni Mungu na imani.
Basi. Kweli.
Kwa hiyo asante sana Dada Winnie, mama Zuri, kwa ya mwisho mwisho ningependa kukuuliza kama nawezaje na sisi labda kuna mama hapo ambaye ameguswa kukuombea, kumwombea Zuri, kuombea jambo hili la dyslexia. Tunawezaje kuwaombea nini familia yako kwa wakati ujao na siku hizi?
Tuombe Zuri akiwa shuleni. Mungu amsaidie, amwezeshe kuendelea na masomo na pia asikate tamaa hata ikiwa ngumu zaidi. Na si Zuri peke yake, wale watoto wana changamoto shuleni, Mungu awasaidie.
Yeah.
Pia tunaombea walimu wakuwe na subra na wazazi pia wasaidie watoto kama hawa. Na pia tunaombea serikali watuangalie. Tunasema serikali saidia, lakini kweli serikali ichukue maanani na wabadilishe zile vitu zinafaa zibadilishe ili kila mtoto apate nafasi kwa elimu. Asante.
Okay. Haya.
Haya, well, ningependa kukuombea sasa kabla hatujafunga. Tumebarikiwa sana, nimebarikiwa sana kukusikiliza. Si mara ya kwamba kusikiliza habari zako, lakini kila ninapokusikiliza nimeguswa tofauti na Mungu na kweli kubarikiwa kwa ushuhuda wako kwa Mungu, jinsi unavyoendelea kumtegemea katika hayo yote. Kwa hiyo ubarikiwe, lakini kwa sasa ningependa kukuombea. Kwa hiyo pamoja na wenzangu wanaotusikiliza sasa. Haya, tuende kwa maombi kwa Mungu. Tuombe. Mungu Baba wetu, tunakushukuru sana kwa jinsi unavyotusaidia hata wakati hatuwezi. Na leo tuliposikiliza habari hii ya dada Winnie na mwanaye Zuri na familia yake, Mungu kweli tumesikitika pamoja naye, tumelia labda machozi kidogo kwa sehemu, lakini zaidi tumebarikiwa na kufurahi kwa jinsi tulivyosikia ushuhuda wa mama ambaye anakupenda wewe na ambaye anamtetea mwanaye na kupata kuwasaidia watu wengi zaidi katika hali iliyotokea maishani mwa mtoto wake. Kwa hiyo Mungu, naomba sasa uwepo sana na Zuri. Nimebarikiwa sana kusikia juu ya imani yake, jinsi ilivyo juu sana, jinsi anavyopenda kufanya huduma kanisani. Ni baraka kubwa sana kusikia habari hayo yote. Lakini hata hivyo, najua kila siku anapoenda shuleni ni vigumu kwake, na hasa ni vigumu wakati walimu hawaelewi au wakati watoto wengine, wanafunzi wenzake wanamsumbua, wanamtania, wanamdharau. Kwa hiyo Mungu, naomba umwezeshe Zuri na uendelee kumpa nguvu na ujasiri wa kusimama imara katika maisha yake. Mungu umtie moyo, umfariji, umwonyeshe njia mbalimbali ambazo ataweza kufanikiwa kabisa. Na Mungu, naomba uwasaidie watoto wengine ambao labda hawana mama kama Winnie, ambao bado wamechanganyikiwa, wako gizani kuhusu hali yao, na wazazi hawataki kuangalia au kusema kuna shida yoyote. Mungu, naomba utawasaidia kusikia na naomba utawafumbulia macho yao ili waweze kukabiliana na hali hiyo na kujifunza jinsi ya kuendelea katika hali hii na kupata ualimu, kupata kujua zaidi ili waweze kusaidia watoto wao. Mungu, naomba vile vile uwepo na walimu na serikali. Kwa walimu, naomba utawasaidia walimu wanaosikiliza leo na walimu wengine katika nchi ya Kenya na Tanzania kuwa na moyo wa uvumilivu wa kusaidia watoto kama hao na kuwa na ubuni au ubunifu wa kuwaza nje ya box ili waweze kupata mawazo mengine ya jinsi ya kuwafunza watoto wenye dyslexia. Mungu, naomba kidogo kidogo utabadilisha fikra juu ya dyslexia na ulemavu na hali nyingine ya watoto wengine, ili hao watoto wote wataweza zaidi na zaidi kupata msaada wanaohitaji ili waweze kusonga mbele vizuri maishani mwao. Kwa serikali isaidie kusikiliza sauti za wazazi na walimu wanaotetea watoto wenye hali tofauti tofauti. Mungu, naomba wataweza kuweka ndani ya mfumo wa walimu, wataweza kuweka njia mbalimbali zitakazowasaidia wasonge mbele vizuri. Mungu, tunakukabidhi hayo yote kwa sababu unaweza kubadilisha fikra za mfalme. Kwa hiyo unaweza vile vile kubadilisha fikra za mfumo wa ualimu. Kwa hiyo Mungu, saidie hapo. Mungu, na mwisho naomba umpe Winnie hekima na uwezo katika masomo yake, hekima ya jinsi ya kuendelea kukabiliana na hali hiyo ya dyslexia na Kupata sauti na nafasi nyingine za kusimama na kuongea juu ya dyslexia. Mungu, tunakushukuru kwa jinsi ulivyompa nafasi kwenye shule mbalimbali, na sasa naomba utamfungulia zaidi nafasi ili ataweza kuwa sauti kubwa itakayo onyesha hali ya dyslexia katika maisha ya watu. Kwa hiyo Mungu, tunakukabidhi hayo yote, naomba utawabariki akina Malalo, utawasaidia katika maisha yao, utawasaidia kama familia kuendelea kukutumikia wewe. Naomba utabariki huduma zao na maisha yao na familia yao kwa utukufu wako, na tunakushukuru kwa sababu wewe ni mfalme na Mungu wa ajabu, na umetutendea mengi ya ajabu zaidi ya jinsi tunavyoweza kuwaza wala kufikiri. Kwa hiyo Mungu, tunakupa utukufu wote kwa yote yote unayofanya, na tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amin.
Amen.
Na asante Winnie kwa kukubali kuja hapa Ukunda, Kenya, kuongea na mimi kuhusu jambo hilo la dyslexia.
Yes.
Natumaini itasaidia kidogo katika maisha ya watu. Natumaini Mungu atatumia ushuhuda wako wa kuwasaidia wengine katika safari yao ya maisha, na hasa katika ushuhuda wako wa wokovu na ushuhuda wako wa kumwamini Mungu kwa kila jambo.
Amen. Amen.
Mwisho wa siku sisi sote tunahitaji kumtegemea yeye, na tukimtegemea yeye hatutaanguka katika maisha yetu.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kukupa nafasi kusema maneno ya mwisho na kuagana na wasikilizaji wetu. Karibu.
Oh, asante. Asante dada Beth na dada Kim na dada Tina kwa hii nafasi.
Kuna wengine wako nyuma ya program hii.
Yes. Nashukuru sana kwa hii nafasi. Tunajua ni Mungu ametuwezesha kufika hapa. Ya, mipango ya Mungu si ati ni kibahati. Kila kitu inafanyika kwa mapenzi yake na ameifikiria. So nataka kusema asante, na wale wanasikiza, Mungu awawezeshe. Kama mna mtoto anataka usaidizi, anahitaji usaidizi, Mungu alinde, alete watu wa kusaidia. Na kwa huyo mtoto tunaomba Mungu aendelea kumtumia, kwa sababu Mungu aliona ni huyu, na atembee na nyinyi. Asante. Yeah.
Well, asante sana Dada Winnie, asante kwa kukubali kuwa pamoja nasi, na sina mengine ya kusema. Kwa hiyo kwa nyinyi ambao umesikiliza kila kipindi, hongera, na natumaini umebarikiwa, na mpaka wakati ujayo, mubarikiwe. Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.